Chama cha wanaume wabahili kimempitisha bila kupingwa nyota wa muziki huo Bongo Flava Diamond Platnumz awe kama mwenyekiti mpya mara baada ya kuonyesha jambo la kishujaa kufuatia chats ambazo mrembo Rita alizivujisha siku ya jana na kuonekana Diamond Platnumz ametuwakilisha vyema kabisa wanaume wabahili. Hii ni baada ya kukimbia kodi mara baada ya Rita kuomba kodi, Diamond akazima na simu kabisa. Mara baada ya kuomba kodi akazima na simu, ila alipoombwa maembe akasema basi maembe nakuletea. Maembe ni kitendo cha kupita sokoni, usitume hela ya maembe. Diamond ametufundisha kitu kimoja, hata ukiombwa maembe, mtu ni mjamzito, usitume hela kwa ajili ya kununulia maembe. Sijui utume 50,000 ujidai una hela, sijui laki, maembe gani mtu anakula maembe ya laki? So Diamond akasema nakuletea maembe mimi mwenyewe. So huenda alipita sokoni akanunua maembe 1500 akayapeleka, atumi hela. Yaani hakuna kutuma hela. Na kwenye hiyo chat ambayo huyo mrembo anaomba maembe Rita, kuna hiyo message ya juu kabisa, kama unaona kuna message ya juu kabisa, huyo mrembo anamwambia Diamond kwamba babe, na kukumbusha hela tulipie. Kwa hiyo kuna kitu ilikuwa inabidi kilipiwe. Hiyo message Diamond hakuona. Kwa hiyo anatufundisha sisi vijana wa Bata kwamba message kama hizo tusizione. Yaani mtu akikutumia message ya kuomba hela usiione. Hakuiona hiyo message, amekuja kujibu ya maembe ya chini. Yaani amekuja kujibu message ambayo unaona hapo, unaiona hiyo message ya juu, ameombwa hela. Babe, na kukumbusha hela tulipia hapa. Sijui alikuwa anataka kulipia nini, sijui alikuwa anataka kulipia vitu gani, anajua yeye mwenyewe. Lakini hiyo message Diamond hakuiona, akaja kuiona ya chini ile ya maembe, ndo akasema sasa maembe nakuletea soon. Inamaanisha hapo anapita sokoni, ananunua maembe 1500 anayapeleka. Hakuna kutuma hela sijui 100,000 sijui ngapi kwa ajili ya kununua maembe eti akuone una hela sana, no. Kwa hiyo Diamond ana deserve kuwa mwenyekiti mpya wa UWABATA, Umoja wa Wanaume wabahili. Au mnasemaje wadau? Kuna mtu ana pingamizi pengine? Diamond anastahili na nahisi anaweza akapita bila kupingwa na mtu yoyote yule. Jamani, tunachangamsha genge, hicho chama ni cha kufikirika, sio chama ambacho kina exist. Ni cha kufikirika. Ni kama ambavyo tunasema vikao vyetu wanaume. Hakuna vikao vya wanaume, labda vile ambavyo tunavifanya tukiwa sehemu fulani hivi za starehe, tunabadilishana madini. Hivyo ndo vikao vya wanaume, lakini sio eti wanaume wote duniani tunakusanyika, ni vikao vya kufikirika. So ni jokes kufurahisha genge, lakini mimi kiukweli tangu jana ninacheka. Yaani tangu jana ninafurahi, na sio mimi tu. Huwezi amini hata huko mitandaoni sasa hii issue ya Diamond haijawa tena serious kama watu ambao walikuwa nadhani pengine watamdhalilisha Diamond na vitu vingine kama hivyo. Imegeuka na watu wengi sasa vijana kumuona Diamond kama mfano mzuri wa kuigwa. Hamna kuonga kizembe. Ukiambiwa kodi timua mbio. Yaani hiyo simu yake hamna kumpokelea tena, ikiwezekana zima na simu kabisa. Ukiambiwa maembe peleka maembe, usitume hela. Rita siku ya jana huyo mrembo alivujisha hizo chat ambazo mimi naona ni kama zilimdhalilisha yeye. Unajua ukiona mwanaume akupi akuhudumii, jua kabisa he is not in love with you. Kwa hiyo Diamond alikuwa inaonekana hajamuelewa kabisa Rita, ila alikuwa anamtumia tu kama ni ukweli walikuwa na wanananiliu, kwa alikuwa anamtumia tu kwenye sekta ya kunaniliu. Ndio maana Rita yeye mwenyewe anadai kwamba wakati wako South Africa, yeye akiwa kwenye siku zake, Diamond akatafuta alternative ya kumfuata fuantana na kunaniliu naye. So unaweza ukaona mwanaume the way ambavyo anakuchukulia. Yaani anakuchukulia wewe ni kama chombo chake tu hivyo. Naona eh? So hizi message hazimdhalilishi Diamond, zinamdhalilisha huyo mrembo Rita. Sema yeye nahisi hajalijua hilo. Hiyo kulalamika kwamba uliniahidi sijui hela ya biashara ukaingia mitini. Na Diamond kweli anafaa kuwa mwenyekiti wa UWABATA. So alimwahidi Rita hela ya biashara akaingia mitini. Kodi, akiulizwa kuhusu kodi anaingia mitini, na ana mahela, sio kwamba ana hela kidogo, ana mahela. Sasa Diamond halipi kodi, wewe ni nani?
Na kamshahara kako ka 300,000, 200,000, milioni. Wewe ni nani ulipe kodi? Diamond alipe kodi. Wewe ni nani ndugu yangu? Mtu anaingiza a lot of money within a month, anaingiza zaidi ya milioni 500 ndani ya mwezi. Mtu akiombwa kodi anakimbia. Mimi ni nani mpaka nilipe kodi? Kusema kweli mimi sasa mbio zitakuwa zaidi ya hizo ambazo Diamond anatimua. Mimi nitatimua, yani ukiniomba kodi natimua mbio kama za Usain Bolt. Huko mitandaoni unajua hata manager wa Diamond amenisalamu sikia hajachukia, ameishia kucheka. Right now zinatengenezwa paka meme zinazomhusisha Diamond Platnumz. Baba Levo bwana. Baba Levo ameposti hii ni meme na hisi sijui imetengenezwa na nani. Kwamba babe, naomba 60,000 ya kusuka. Alafu kuna ile picha ya Diamond akiwa anamfungia mtu view 60,000 kama unavyoiona. Hii ameposti Sallam SK na kuweka emoji za kucheka. So imegeuka kama ni it's funny, right? Sio tena kwamba Diamond amejidhalilisha. Yaani ameonekana kama ni mfano wa kuigwa sasa kwenye sekta ya kutoa hela. Lakini yeye changamoto kubwa kwake sasa ni kuyasawazisha baina yake yeye na Zuchu. Hiyo ndo changamoto. Yaani kuyaweka sawa mahusiano yake kwake yeye na Zuchu, kozi alikuwa anamchiti kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa kwa upande wake. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu uone namna gani wamempitisha Diamond Platnumz kuwa mwenyekiti mpya wa UWABATA. Anaitwa Campus Officials, anasema anataka msambwanda kwa Bukujero Bigi. Kuna ule mstari wake kwenye ngoma ya Kainama, mwambie Simba kachalala anataka msambwanda kwa Bukujero. Anaitwa Tibu, anasema kwamba huyo mkumbusheni kesho saa 4 awai kuapishwa, ndo mwenyekiti wetu mpya wa vijana wa UWABATA. Tumempa uadmini kapita bila kupingwa. Na kweli Diamond anastahili kupita bila kupinga, bila kupingwa. Anaitwa Majid Florian, anasema kwamba kama Lukuga anasema majukumu yake, mimi ni nani? Yeye alisema sio majukumu yake. Majukumu yake ni kama umemuoa mtu. Ukimuoa mtu sasa, you are responsible for everything. You are responsible for your family. Mtu akiwa tu mwanamke wako, hiyo sio jukumu lako ndugu yangu. Nyie kama mnashiriki tu na niliu mzagamuane, lakini majukumu yako sio kumhudumia. Hiyo tu ni kitu cha ziada ambacho unakifanya, tena unakifanya kwa mapenzi, sio kwa lazima. Ila akiwa ni mke wako, hiyo inakuwa ni lazima umuhudumie kwa sababu ni mke wako. Are you there? Anaitwa Ba Kauthal, anasema kwamba maembe anapeleka ila kodi anazima simu. Anaitwa Colgate TZ, anasema kwamba nadhani huyu ndio mgeni rasmi mheshimiwa katika kikao cha wanaume kijacho, na kweli anastahili akipita apigiwe yale makofi ya nguvu kweli kweli. Anaitwa I am Kajunani, wanasema kwamba mwenyekiti mitano tena, kwamba huyo ndo mwenyekiti wao mpya. Mwenyekiti mpya wa UWABATA wanaume wabahili. Anaitwa nani? Anasema kwamba mwambie kwenye kikao cha kesho awai tunazungumzia swala la kupiga picha na nguo sare, kwamba nalo hilo hamtaki tena. Anaitwa Nasib, anasema anaitwa Nasib 77, anasema kwamba hataki lala kavu ukiwa period anamia kwa jirani. Kweli Diamond mimi nimechoka kwamba ukiwa period anamia kwa jirani. Jamani nimecheka sana kwa kweli. Sio mazuri ya kucheka haya, lakini kiukweli kuna mengine yanachekesha. Kama ni kweli kwamba mtu akiwa period, mwanamke akiwa period anahamia kwa jirani, hataki ujinga. Jamani, naomba nisome comments za watu wote, nitaisha kucheka, right? But all in all, bado nahisi Diamond anaweza kuchukua hatua za kisheria kama akiona huyu mrembo amekosea, na nahisi anaweza akafanya hivyo kwa sababu kupitia ile andiko lake alionyesha dhahiri shairi ana mpango wa kufanya hivyo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.